Ushawahi kusikia mwanamke amebakwa vibaya sana na mwanaume sio mmoja, wanaume zaidi hata ya watano, na amekatwa katwa vibaya sana sehemu zake za siri, lakini bado akaishi? Stick around. So hi guys, Shako Miss Binti, let's get into it. So kama mwaka mmoja uliopita ilitokea hii kesi, bado inaendelea. Kulikuwa kuna mwanamke na mume wake wameolewa, ameolewa na walikuwa tu wanaishi vizuri kwenye familia yao. Mwanaume ni daktari na mwanamke pia ni daktari. Kwa hiyo wote ni wanafanya kazi kwenye field moja, lakini wanafanya kazi hospitali tofauti tofauti. Sasa baada ya muda kwenda, yule mwanaume, yani mume wa yule mwanamke, akaamua aende akafungue hospitali sehemu nyingine na mazingira ambayo wanaishi, yani kama unajua kujiendeleza, mimi nimesomea kitu hichi nitaajiriwa mpaka lini? Akaenda kufungua hospitali, na katika mishemishe zake biashara ikawa inaenda vizuri, akaja akakutana na binti, wakapendana na yule binti. Na huyu mwanaume ni Muislamu, tunafahamu Waislamu wanaruhusiwa kuoa wanawake zaidi ya mmoja, wanawake wanne. Kwa hiyo yule mwanaume akaona like okay, nimempenda huyu binti, acha niwe naye. Kwa hiyo akawa na yule binti kwenye mahusiano, huku bado yuko na mke wake wa ndoa. Kwa hiyo wakaenda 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 wakaenda, mwisho wa siku akajikuta amempenda zaidi yule binti, na akamwambia kwa nini tu niendelee tu na kuwa na tu na kuona tu mara moja moja, kwa nini nisikupangie? Kwa hiyo akampangia yule binti. Alipompangia yule binti, kweli mapenzi yao yakawa yanaendelea na furaha, yadi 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 yadi. Ikaenda ikaenda ikaenda, akafikia hatua ya kumjengea nyumba. Sasa hapo ndo mtanange ulipoanza. Alipomjengea nyumba yule binti, nyumba ilikuwa kuna baadhi ya vitu vilikuwa havijakamilika. Nakumbuka yeye ana familia yake na ana nyumba zake nyingine. Kwa hiyo hakutaka kutumia fundi mwingine, akaona bora amtumie fundi yule wa nyumbani. Kwa hiyo akamchukua yule fundi ambaye waga ana jamaa, akamchukua yule fundi na kumpeleka kwenye ile nyumba mpya kwa ajili ya kwenda kumalizia finishing. Sasa yule fundi alipotoka pale, hatujui kama ilikuwa ni tamaa kwamba Alisa angemwambia mke wa yule jamaa kwamba mume wako anajenga nyumba, anamjengea nyumba mwanamke mwingine, angepewa hela, we don't know that. Kwa hiyo akatoka alikotoka akaenda kwa yule mama mke wake, na yule kaka akamwambia kwamba ni mtu mzima actually, akamwambia kwamba mume wako ana mwanamke mwingine na amemjengea nyumba, na hapa mimi nilipotoka nimetoka kufanya finishing ya ile nyumba. Yule mwanamke alipata hasira sana, akatuma watu waende wakamfanyie vitendo vibaya yule dada. Mara ya kwanza akasema kwamba wamchukue, wambake, alafu wamchome sindano ya sumu. Lakini kwenye kuchoma sindano ya sumu kuna mawili, unaweza ukapona au unaweza ukafariki. Wakikuwahi unaweza ukapona. Na kwa vile yule mwanamke alikuwa ni daktari, kwa alikuwa anauelewa na hivyo vitu, kwa akamwambia nendeni mkambake, pia mharibu haribu sehemu zake za siri na mumchome pia sindano. Kweli wale vibaka wakaenda wakafanya kile walichotumwa, wakamkatakata sehemu zake za siri kiasi kwamba yani hakutamaniki, na wakamchoma ile sindano and then wakamwacha pale. Kama hujapangiwa siku yako ya kufa, hata ufanyaje hutokufa. Yule binti wa Samaria mwema wakapita kwenye kati ya vile poli ambalo walotupwa, wakamchukua wakampeleka hospitali. Walimpeleka hospitali, yule baba akaja kujua kwamba mwanamke wake amepatwa na shida, akawa anamtibia, akawa anashughulikia matibabu, kila kitu. Baadaye akaona kwa nini nimwache hospitali ya mbali wakati mimi pia na hospitali, na ili niweze kuspend most of my time na huyu binti ili nimhudumie vizuri, ngoja nimpeleke hospitali kwangu. Akamchukua dada akampeleka hospitali kwake. Kweli akamtibia, na huyu jamaa alikuwa ni bingwa wa magonjwa ya wanawake. Kwa hiyo akamchukua yule binti akampeleka kwenye hospitali yake akawa anamtibia, na kwa vile alikuwa ni daktari wa magonjwa ya wanawake ilikuwa ni rahisi kumpatia matibabu yanayostahili yule binti. Kwa hiyo akamtibia, akamtibia, akapona. And then akaendelea na mahusiano naye. Sasa yule mama alikuja kujua kwamba huyu binti ametibiwa amepona na bado anaendelea na mahusiano na yule baba, hasira zikazidi kumpanda, akawa anaona kwamba mbona nimetaka mpaka nimemfanyia vitu lakini bado yuko naye. Sasa siku katika kubishana kugombana na yule mume akamwambia, wewe una huyo mwanamke wako umemjengea nyumba na mwanamke mwenyewe kwanza ana ukimwi. Kati ya wale watu ambao waliombaka mmoja wapo alikuwa na ukimwi. Sasa pale yule baba akasema, okay, wewe ulijuaje kwamba huyu mwanamke amebakwa na ulijuaje mtu aliyembaka ana ukimwi? Kwa hiyo moja kwa moja akaja kujua kwamba okay, kumbe wewe ndio uliotuma wale vibaka wamfanyie ile mtoto yule binti tabia mbaya. Kwa hiyo akaita familia ya upande wa yule mwanamke na familia yao, akasema kwamba mimi nataka nioe mke mwingine. Kwa vile sisi ni Waislamu tunaruhusiwa kuoa mpaka wake wanne, kwa hiyo nataka nioe mke mwingine. Wale familia akakubali, akasema kwa dini yetu inaturuhusu, kwa hiyo wewe feel free kufanya nini? Kuongeza mke mwingine. Yule mwanamke sasa akaanza kumuuliza, unataka kuoa nani? Yaani unataka kumuoa nani mke wa pili? Akamwambia baadaye sasa walipoondoka wale watu wazima, akamwambia nataka nimuoe binti yule yule ambaye ulituma majambazi waende wakamfanyia vitu vibaya, kwa sababu umeshamharibia maisha, unafikiria mwanaume gani atakubali kuwa naye? Alikuwa mzima, alikuwa haiko naye yeye. Lakini sasa hizi ameharibika, unafikiria mwanaume gani atakubali kumuoa, mwanaume gani atakubali kuwa naye? Kwa hiyo yule ni kama mimi nalipa, yani ni kama mimi nalipia dhambi uliyoifanya wewe. Kweli Yule kaka akamuoa yule dada na ikaenda ikaenda kwenye maisha yao, akapata mimba. Alipata mimba, akalea mimba yake, akajifungua, akawa na mtoto. Hasira zikazidi kumchoma huyu mama. Akaona, kwa hiyo akaona sasa huyu anakwenda anavuka mipaka. Akatuma tena majambazi waende wakamua. Akasema kuna milioni 15 hapa, nataka mumuue yule mwanamke na mtoto wake wote wawili. Basi watu wakachukua hela wakaingia mzigoni. Wakaenda mpaka ile nyumba ambayo anakaa yule dada, wakagonga, wakafunguliwa, wakajifanya kwamba wao wanauza vitu kama wale mua, wale wanauza vitu vya kukopesha like sijui mabeseni, vikombe, tunawajua kwa sababu wao wanapita majumbani kwetu. Kwa hiyo alipofika pale yule dada kweli akawafungulia, na ni mstaarabu tu yule mdada, akamwambia sawa, mimi nahitaji kitu fulani na kitu fulani, kwa vile leo hamna, mtaniletea siku nyingine yoyote. Akamwambia haina shida, tushapajua hapa nyumbani, sisi tunapita hapa muda wowote, uga tunapita hapa mara nyingi, kwa tutakuletea. Alikuwa anahitaji mabeseni, tutakuletea mabeseni kesho ambayo ilikuwa ni Jumapili. Basi sawa, sawa sawa sawa. Wale wakaondoka. Kwa hiyo kumbe walikuwa wameshatengeneza mazingira ya kwamba hata wakifika hiyo Jumapili jioni, si yule atawafungulia, kwa sababu ni watu ambao wanajua wanafanya nini, wanauza vyombo. Haya, ikaenda. Lakini sasa kumbe walivyoondoka kwenye ile kundi la wale watu walikuwa kama watano. Kwenye ile kundi la wale watu mmoja alifeel guilty, akaona jamani, tunaenda kumuoa huyu dada, sio tu yeye peke yake na mtoto. Alafu mbona mstaarabu, unajua sisi ni binadamu, binadamu kwa tunakuwa tuna ile roho. Hata kama unataka kumnyima, mfano, chukulia mfano, kwa sababu mtoto amekuomba pipi, si ndio? Hutaki kumpa ile pipi, lakini kuna yale macho yale anakuangalia, unasema mbona this kid is innocent, kwa nini hata namnyima ile pipi? Unampa. Kwa yule jamaa akasema mbona ni innocent, kwa nini unataka kumuua yeye na mtoto wake? Akafanyaje? Sasa yeye alichokifanya akapiga simu polisi. Kuna polisi alikuwa anafahamiana naye, akampigia simu polisi, akamuelezea mkasa mzima. Yule polisi akamwambia mimi kwa saizi sipo mazingira hayo, lakini mimi nitajua nakusaidiaje. Yule polisi alipopiga simu kwa mkuu wake wa kitengo akamwambia rudi uje. Ile Jumapili mapolisi waliwahi ndani kabla ya wale majambazi, na yule jamaa akaambiwa na wewe pia twende, hamna atakaye kufanya kitu chochote kwa sababu umeshaamua kusalimisha hii kitu, wewe pia utakuwa kama msaada kwetu. Kwa hiyo kweli wakaingia ndani, wakawa wamekaa na wasubiri wale majamaa. Kweli ilifika mida ya jioni kama saa 12, 12 na saa moja moja, wakagonga geti, yule dada akaenda akafungua, akawakaribisha ndani kabisa, karibuni ndani. Ile walivyoingia tu ndani wakadakwa na mapolisi. Wakaanza kupigwa. Sasa kumbe kuna mmoja alikuwa amebaki nje, anataka kukimbia, akakamatwa na mapolisi ambao wanakuwa wanavaa nguo za nyumbani. So unajua kuna watu wakienda kwenye mission kama hizo, kuna wale wengine wanavaa nguo za nyumbani, wengine wanavaa nguo za polisi. Kwa kumbe kule nje walikuwa wamezunguka na wale ambao wanavaa nguo za nyumbani, wakamkamata yule wanamuingiza ndani. Ile wanamuingiza ndani, guess what? Ni yule fundi ambaye aliyetoka alienda kufanya finishing, afu akaenda kumwambia yule mama kwamba mume wako ana mwanamke mwingine. Na yule fundi anashinda kwenye ile nyumba ya yule bi mdogo. Yaani anashinda pale mara nyingi kwa sababu ni ujenzi bado unaendelea, kuna vitu vingine bado vinaendelea. Kwa hiyo anashinda pale muda mrefu, anaongea na yule dada, yule dada anampikia chakula, anampa chakula anakula. Kwa hiyo akawa anamuuliza, wewe mimi nimekufanyia nini? Mbona unashinda hapa unakula? Kumbe yule mama alimweka yule fundi kama nini, kama mlinzi wake, kama watchdog wa kumwangalia yule mdada. Na alafu sasa kibaya zaidi, guess what guys? I know. Aliyemwambukiza ukimwi ni yule fundi. Yaani katika wale wanaume watano ambao walimbaka yule dada, mwenye ukimwi alikuwa ni yule fundi. Hivi yule fundi alikuwa analalaje usiku? Yaani akilala usiku akiwaza kwamba amemfanyia mtu vitu vibaya, amempa ukimwi. I don't know guys. Kuna watu wana roho ngumu. Ikiwa kuna watu wana roho mbaya, siku hizi watu ni wanyama. Yaani I don't know. Yaani mimi sielewi. Kwa hiyo ndio hivyo, kesi iko inasomwa huko, hukumu haijatoka. Yaani mambo ni yaani binadamu tumekuwa wanyama. So yeah guys, I hope mmeenjoy my story. I hope mmejifunza. Yeah, don't forget to follow me on my Instagram, natumia Miss Binti. So yeah guys, bye.